Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu zangu wa imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, nipeni dhamana na mimi nitakupeni dhamana ya pepo. Mnapozungumza zungumzeni ukweli na msifanye hiana, na mnapotoa ahadi basi tekelezeni ahadi, na mnapopewa amana tekelezeni amana za watu, yaani mzifikishe panapostahiki. Na nipeni dhamana ya kuhifadhi tupu zenu, yaani msije mkazini. Mtapofanya hivyo na kupeni dhamana ya pepo. Ndugu zangu wa imani, leo siku ya Ijumaa, wingi tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, wengine wanawahi mapema kwenda kusikiliza hotuba, wengine wanapata kukaa majumbani wakafanya amali mbalimbali na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, maana kumsalia kwa tunampenda. Kwa hiyo ndugu zangu wa imani, alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote tuwe tayari sisi kuyafata na kuyatekeleza moja hadi nyingine. Hayo ndio mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwa siku ya leo tu ya Ijumaa, tuendeleze kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alivyotukataza tuwe tayari kuacha, alipotuamrisha tuwe tayari kutii amri moja hadi nyingine. Ndio mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako hivyo, ndio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.